Yameanza kuibuka maneno kwamba Diamond Platnumz ananenepa baada ya kuwa na mahusiano na bidada Zuchu Zuhura. Na wengi wanasema kwamba Diamond hivi sasa ananawiri, lakini pia anaonekana kuwa ananenepa. Hii imekuja baada ya wawili hao kuonekana kwenye party ya kusherehekea miaka 10 ya tangu kuanzishwa kwa Shishi Food. Sasa kwenye siku za hivi karibuni kulikuwa na ile sherehe ya kuweza kusherehekea miaka 10 tangu kuanzishwa kwa mgahawa wa Shishi Food, na bidada Shishi aliweza kuandaa hiyo tafrija na kualika mastaa wengi. Miongoni mwa mastaa ambao aliwaalika ni pamoja na Diamond Platnumz, bidada Zuchu, lakini pia wameonekana kina watu kama vile kina Divoice walikuwepo kwenye hiyo shughuli. Sasa walimwengu wameweza kumuona Diamond akiwa ananawiri, lakini pia akiwa amependeza kweli kweli, kwa maana kwamba ni kama ameanza kunenepa mara baada ya kuwa kwenye penzi na bidada Zuchu. Sasa kwenye video ambayo imeweza kuonekana ni dada Zuchu akiwa anaimba wimbo wake wa Makwenzi kwamba bwana wewe njoo, lakini nikikukuta timbwili itatokea na utakula makwenzi. Sasa wengi wameweza kusema kwamba ni kama Diamond ameweza kunasa kwa Zuchu, lakini pia Zuchu ameweza kumfanya Diamond aweze kutulia. Ndio maana kwa hivi sasa anaonekana kuwa na sura ambayo inapendeza, lakini pia mwili pia umeanza kupata haiba, anapendeza mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa upande wako pia wewe imekaaje hivi ukimwangalia Diamond kwa jinsi ambavyo walivyo sasa hivi katika hii miaka mitatu kwenye penzi lake yeye na Zuchu, ni kama amependeza, ananenepa, lakini pia anazidi kuwa vizuri kiafya, au ndo vile tu maneno ya walimwengu pia? Leo anaamka na hili, kesho anaamka na lingine, kesho anaamka na huyu, kesho kutwa anakuja wanamsema yule. Kwa hiyo tuambie pia kwa upande wako, ukimwangalia Diamond kwa hivi sasa kwenye mahusiano yake yeye pamoja na Zuchu, ananawiri au ndo vile tu tunasema kwamba walimwengu wa kila siku wanakuja na jipya? Lakini pia imekaaje walimwengu pia baada ya kuweza kuiona hiyo video Diamond akiwa pamoja na Zuchu na Divoice kwa pembeni kwenye hiyo tafrija ya bidada Shishi kwenye kutimiza miaka 10 ya Shishi Food, wameweza kuja na maneno yao, wanasema kwamba da, ama kweli Diamond umeshikwa na Zuchu. Mwingine anasema kwamba da, I say Zuchu kweli Diamond haoni wala hasikii. Mwingine anasema kwamba Zuchu umempa nini Diamond? Huyu anasema kwamba Zuchu, Zuchu, Zuchu na kuita mara tatu, we ni hatari. Mwingine anasema kwamba Diamond umenenepa. Mwingine huyu anasema kwamba Diamond kweli unazidi kunawiri. Mwingine anasema kwamba da, Diamond unazidi kuwa mbaba. Mwingine anasema kwamba I say Zuchu umejua kututekea huyo mtu, alikuwa hakai mwaka mzima na mpenzi mmoja, leo anakaribia miaka mitatu ana mpenzi mmoja ambaye ni wewe, umejua kutunyooshea, endelea kushikilia hapa hapo, endelea kumng'ang'ania. Kwa hiyo ni baadhi ya maneno ambayo yameweza kuzungumza na walimwengu kwenye comments ambazo wameweza kushare nasi baada ya video kuweza kutrend na kuonekana bidada Zuchu akiwa pamoja na Diamond kwenye sherehe na hiyo tafrija ya Shishi Food ya kuweza kusherehekea miaka 10 ya Shishi Food. Kwako imekaaje bidada Zuchu kuwa na Diamond miaka mitatu? Namuona Diamond ni kweli amenasa, hawezi kung'oka kwa Zuchu, au ndo vile tu tuseme kwamba bwana ni upepo wa kisulisuli, wakati mwingine unakuja na kuondoka, au ndo vile kwamba tutegemee ndoa pia? Kuna mwaka ambao watakuja kututangazia ndoa wawili hawa wakaja wakaoana na maisha mengine pia yakaendelea. Kwako imekaaje kwa upande wako ukiangalia mahusiano ya mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na bidada Zuchu, jinsi ambavyo wanavyokwenda, jinsi ambavyo wanavyopendana? Maanake sasa hivi akitoa mguu Diamond, Zuchu anafuata nyuma, akitoa mguu Zuchu, Diamond anafuata nyuma. Kwa siku za hivi karibuni wameweza kuonekana kwenye matafrija kadhaa. Kwa mfano walikuwa pale nchini Kenya pamoja, lakini pia unaona juzi hapa walikuwa kwenye tafrija ya bidada Shishi Baby, kwa maana kwamba ya Shishi Food, kwenye hiyo sherehe ya kusherehekea miaka 10 ya Shishi Food. Kwa hiyo inakuonyesha namna gani ambavyo Diamond hawezi kwenda sehemu pasina kwenda na Zuchu. Zuchu amekuwa ni mtu ambaye ni backup ya Diamond kwa kiasi kikubwa, na Diamond ameonekana kama vile hana pa kwenda zaidi ya kuwa karibu na bidada Zuchu. Kwa upande wako imekaaje ukiwaangalia hawa watu wawili? Ni wanatuektia, kuna siku yatafika mwisho. Waswahili wanakuambia kwamba hakuna mahusiano ambayo hayataonja umauti, kila mahusiano yataonja umauti. Lakini ukiwaangalia hawa watu unawaonaje? Kwa upande wangu ukiniuliza mimi, naona ni kama vile Diamond kafika, lakini pia bidada Zuchu pia naye ameweza kufika. Kwa hiyo kuna somo kubwa sana ambalo watu inabidi wajifunze kupitia mahusiano haya ya wawili hawa ambao ni masuperstar. Ukipita kila kona wanazungumzwa, lakini pia ukipita kwenye peji za udaku wanazungumzwa kila mahala, lakini bado wako pamoja, wanapendana na maisha yao Endelea kama ilivyo kawaida, tofauti na masuperstar wengine, siku mbili wakiweza kuwa vizuri, siku mbili wanakuwa vibaya. Kwa hiyo imekuwa ni tofauti kwa wawili hao ambao wameweza kudumu kwa muda mrefu kwa hivi sasa, na takriban miaka 3 Diamond ameweza kuwa katika penzi yeye pamoja na Zuchu. Kwa zamani ilikuwa sio kawaida kwa Diamond kumuona na mpenzi mmoja kwa muda mrefu wote huo. Kama unavyojua list ya Diamond ukitajua ni ndefu sana kwa juu ya masuperstar ambao tayari amekwisha kupita nao ni wengi zaidi. Kwa hiyo kwa bidada Zuchu kuweza kutulia kwa muda mrefu kiasi hichi inashangaza. Watu wengi wamekuwa na maswali mengi sana kwamba Zuchu amempa nini Diamond, lakini pia Diamond ameridhika nini na Zuchu kukaa kwa muda mrefu kiasi hichi pasina kumove on kama ilivyokuwa kawaida kwa miaka ya huko nyuma. Diamond alikuwa hawezi kukaa na mwanamke mmoja kwa muda mrefu, lakini kwa hivi sasa ameweza kutulia. Vipi kwa upande wako, unaonaje? Ni kweli Diamond ataweza kutulia milele na watafunga ndoa, tutarajie hilo, au ndo vile tu kwamba itafika muda kila mtu atajua maisha yake, kwa maana kwamba wataendelea kufanya kazi pamoja katika lebo ya WCB, lakini masuala ya mahusiano watakuwa hawana? Drop comment yako hapo chini kupitia Marjo TV, lakini pia niendelee kukukumbusha kwamba usisahau kulike, kucomment, bila kusahau kusubscribe, na utakuwa mtu wa kwanza kuwa unapata habari zetu hapa hapa kwenye chaneli yako ya Marjo TV.